Hii nitoe shukrani kwa niaba ya serikali kwenu kwa kazi nzuri sana mnayoifanya, na inshallah Mwenyezi Mungu ajalie muendelee na juhudi hizi, na ahadi yetu kwenu ni kwamba kama serikali tutaendelea kutoa ushirikiano unaohitajika kwenu.
Dr. Mwinyi ametoa pongezi hizo Ikulu jijini Zanzibar alipokutana na kuzungumza na viongozi wa jumuiya ya Helping Hand pamoja na Muzdalifah Charitable Organization. Amesema misaada mbalimbali inayotolewa na jumuiya zisizo za kiserikali ikiwemo uchimbaji wa visima, vifaa tiba pamoja na samani za aina mbalimbali inalenga katika maeneo sahihi ya kijamii. Rais Dr. Mwinyi ameishauri jumuiya hiyo kufikiria uwezekano wa kutumia pampu za sola ikiwa ni hatua ya kupunguza gharama za uendeshaji kwa wananchi baada ya miradi kukamilika. Kiongozi wa jumuiya ya Helping Hand, Yasir Salim Masud, amesema jumuiya hiyo imekuwa ikitoa misaada mbalimbali ya kijamii kwa wananchi wa Zanzibar.
Katika kuunga mkono juhudi zake hizi na kwa dhamira hiyo tutaingiza misaada mbalimbali, na kwa mwaka huu pekee tumepanga kuleta kontena 20 za misaada mbalimbali ikiwemo vifaa tiba.
Mkurugenzi wa Muzdalifah Charitable Organization Faruk Hamad Hamis amesema jumuiya hiyo imejikita zaidi katika utoaji wa misaada ya kijamii kwa wananchi wa Unguja na Pemba.
Ikajikita katika kuleta misaada na makontena ambavyo mnakuwa mna vitu mbalimbali, mnakuwa na nguo, chakula, vifaa vya hospitali.
Kutoka Ikulu jijini Zanzibar, mimi ni Omar Ahmed Mcheju.